Tena hii hapa ikiwa bomba tukiwa safi zaidi kwa chuma ndogo kwetu pale DC Production jumba la Pujani, lakini pia iko chini ya usimamizi wa Falo DJ. Na hii sasa ya picha inasambazwa na wakala ambao unafahamika kwa jina Kitengo Movies Online, sehemu pekee ambapo utapata tamthilia mbalimbali ambazo zimepigwa na madj wote wakali wa Tanzania. Na hii sasa hapa sauti ya baba la baba ni Falo DJ mitamboni, tuko na kijitamthilia hiki, kumbuka hiki ni kama bonus tu. Wao tunaendelea kusonga na ile wanasema Mask of the Mask, lakini pia tuko na chumba ambayo ni kutoka jina Demon Hunters. Hii hapa ni kwa ajili tu kuhakikisha tunaendelea kusogeza burudani, lakini pia ni kama addition chaguo la mtazamaji, au sio? Hebu tuguse pale ambapo tuliishia katika gongo safi hiki. Tunahitaji kujua hatima ya siri ambayo imejifikisha kwenye mauaji ya binti, lakini pia inaonekana kuna muunganiko wa mtu ambaye ana nywele nyeupe ambayo ilisalia katika pia pua ya binti. Lakini sasa ni muunganiko wa ndugu wawili kwa ajili ya kufanya uchunguzi ndani ya siku 7 tu uweze kujua mhusika wa hiki kifo ni nani katika eneo la ufalme wa chuma. Inapigwa kitaalamu zaidi, wanasema Love Desire. Katika episodi safi kabisa ya tatu tunge hapa. Aha. Basi blaza na bwana mdogo tayari walikuwa wameshafika wakati wa kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja tu, na hapa ni baada ya kumuona kaka yake hawezi kuwa na hatia ya mauaji ya mtu huyo, hivyo alihitaji kumwomba msaada washirikiane ili kuweza kukamilisha kazi ambayo iko mbele yao. Hata hivyo, mkali alikuwa na noma tu, naona ni vyema mpe sapoti bwana mdogo, kwa kuna mambo ambayo yatokeaga nyuma iliyopaga kizaazaa watu hawa, lakini pia kwa sasa hali ya kaka yake kama ilikuwa hajakaa sawa zaidi. Bwana mdogo aliweza kulitambua hilo, kaka yake ana shida sana katika eneo la moyo, hivyo alijua anahitaji msaada zaidi. Huyu mamba ni mtu ambaye alikuwa ajali tu juu ya afya yake, ila anasema lazima tuhakikishe tunafanikisha kile ambacho ni kama majukumu. Lakini pia mtaalamu alitoa mwongozo wa kwamba watu wote wakaguliwe katika hili jumba. Ni kizaazaa zaidi. Basi bwana mdogo ameanza uchunguzi wake. Kwanza alianza katika shamba la mianzi huko, na hapo alikutana na binti ambaye mdogo wa yule binti ambaye aliweza kufariki. Aliweza kuhitaji kuteta na mwanaume mambo mawili matatu juu ya kitu ambacho ni kama mwongozo tu. Na huyu mtu hata hivyo alikuwa anampigia sana wasiwasi binti huyu, alikuwa na mashaka sana na huyu binti ambaye anafahamika kwa jina la Cumen. Anasema pamoja na kwamba you family inapata wakati mgumu kutambua nani ambaye alihusika na mauaji, lakini bado hatujajua sababu kamili ya kina. Anasema lakini sio mbaya, kwa sababu mimi pamoja na Lord yao ni ndugu ambao tumeamua kuungana kufanya uchunguzi juu ya kesi. Basi walihitaji kufika eneo ambalo tukio lilikuwa limetokea. Bwana mdogo anafahamika kwa jina la Master Yan. Basi wanahitaji kujua Xiao Ying nani ambaye alimuua kwa wakati huo. Walipofika hapa katika eneo ambalo binti amefia, mtaalamu aliangalia sana eneo. Anasema lakini nafikiri kuna mtu alikuwa nyuma ya hiki kitu, kwa sababu mtu asingeweza kujitupa kwenye maji, lazima kulikuwa na msukumo tu ambao ulimfanya binti ambaye anafahamika kwa jina la Yuan kuweza kutupwa ndani ya maji. Alivuta imagination namna ambavyo ilikuwa, yaani taswira na picha. Na yule binti pamoja na kwamba arushwa kwenye maji, inaonekana kama kuna mtu ambaye aliweza kumshika. Anahisi binti huyo atakuwa lazima aliwekewa sumu kabla hiki ambacho kimetokea kwa wakati huo. Hayo ilikuwa ni mahesabu tu ya mkali detective wa zamani zaidi. Alihitaji kuingia katika eneo lile lile ili kukamilisha uchunguzi. Master Yan alivyoingia ndani ya maji anadai hakuona chochote. Baadaye pata nafasi ya kukutana na mdogo wake, alihitaji kumwambia machache kati ya mengi ambayo ameweza kuyatambua. Anasema nimepata kitu ambacho ni muhimu sana ndani ya maji, nafikiri kitatupa mwongozo wa kile ambacho kimetokea. Hayo ameomba sana bwana mdogo wake waweze kuweka muunganiko wa kushirikiana. Basi pia bwana mdogo naye alimwambia amefanikisha kupata white hair, yaani nywele nyeupe, mwili wa marehemu. Wanahitaji kuchanganya mabaki yao yote ili waweze kupata muunganiko wa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia bwana mdogo alimletea dawa kakake kwa siku ya leo tu ili aweze kuwa safi asije akapata majanga mbele zaidi. Hawa ni ndugu, lakini tutakwenda kujua habari yao nini. Inaonekana walipata shida sana mpaka wakatengana.
Hii hapa anasema Love Desire ya The Chosen One na chapo na fundi hapa kutoka kitengo pale, usio tukutane katika episodi inayofuata kwenda kuenjoy burudani bomba sana hapa. Hii hapa episodi ya tatu, tukutane katika episodi ya nne. Here you go, say ciao.